Mama Rachel Rachel, Rachel, Rachel ni sawa tu. Mungu atubariki wakina mama. Tunapata muda mzuri wa kuzungumza na wakina mama na tunasema tena asante wakina mama wazuri kupata muda kuja kutuzungumzia maneno ya Mungu. Kazi kanisa inakuwaka ni ya wakina mama. Kama wamama wamekufa, kanisa nayo imekufa. Wamama tupo?
Tupo.
Ukitaka kitu kiendelee, wamama wapambane. Kanisa ni wamama. Hata kwenye Agano la Kale wamama walipigana mpaka wakafikia lengo, hawakukaa kimya. Hata kwa Agano la sasa wamama walipambana. Tunafungua neno la Mungu kuhusu mama na kazi ya kanisani na kazi ya mikono na kazi ya kwako nyumbani. Naongelea mambo mangapi? Mama na kazi ya kanisani, mama na kazi ya mikono, mama na kazi ya nyumbani kwake.
Tatu.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunafungua neno la Mungu tukisoma neno la Mungu katika Timotheo wa pili 3:6. Timotheo wa pili 3:6. Mungu atubariki. Tunasoma kama tukipata. Nani amepata tusomee katika wamama? Wamama tupo?
Tupo.
Nani mama amepata tusomee Timotheo wa pili 3:6.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana katika hao wamo wale
Tatu. 3.
wanjia zao katika
Katika hao wapo wajiingizao.
wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amena.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Katika hao watumishi wenye dhambi, watumishi waongo, muko katika wale watumishi wanaojiingiza katika nyumba za watu wakichukua wanawake wajinga. Mpe mwenzako mkono, mwambie usiwe mjinga.
Usiwe mjinga.
Amen.
Amen.
Wamama wengi ni wajinga, wanapotea, wakisikia mtu anakuja anapokea tu. Wanasikia ni mhubiri, anaacha kanisa lake anapata ule mhubiri. Katika hao watumishi, ninapoongea katika hao, maana mko watumishi, hao watumishi Mungu atusaidie. Wanapendaka kwanza, wanaingia nyumba za watu, kwanza wanachukua wanawake wajinga, waovu. Hao wanawake wajinga hawana neno, hawana mafundisho. Mungu atusaidie.
Amen.
Mwenyewe anakuja, anaongea, wanasikia. Huyu anakuja na mambo yao, wanasikia. Mama hana msimamo, ni mama mjinga. Amen.
Amen.
Wamama mnasikia?
Ndiyo.
Tusiwe
Wajinga.
wajinga. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Tunapaswa kuwa wamama wenye kujisimamia, tusipelekwe na kila fundisho. Tuangalie yaliyo ya Mungu ya mema tuyafate. Wamama tusiwe wajinga, tusisikie kila mtu aitaye, tusikie kila naye hubiri. Kwenye mtandao kuna wahubiri wengi. Kuna mtu anakuhubiria aseme wamama waendelee vizuri, waendelee kujipamba, ndio mama atakuwa vizuri. Unaona, nakwambia mama, hii mafundisho walifundishaka ilikuwa ya watu wengine, sisi tuendelee kuvala tu sisi tunapenda. Anakudanganya. Mimi nakufundisha mambo yatakusaidia kiroho, na siku ya tabu Mungu atakukumbuka. Unajua sisi wamama tunakuwaka na siku ndogo duniani.
Amen.
Amen. Mama hana muda mwingi duniani.
Mama na muda mdogo unabeba mimba kwenda kuizaa, unarudilia mautiuti. Manake unabeba mimba, hujui kama utaishi wala utakufa. Maisha yako yanakuwaka mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ndio mama aliyeokoka anapaswa kulinda uhusiano wake na Mungu. Mungu atubariki wa mama. Mama ni mama aliyejisimamia na namna gani ataokoa ndoa yake na watu wake na familia yake. Angalia tembee kiroho. Mama akitembea kiroho nyumba yake inapona.
Amen.
Mama ndio mkaribishaji. Mama akiwa mkaribishaji nyumba inapona.
Amen.
Mama akiwa na roho nzuri nyumba yake inapona. Mungu atubariki sana wakina mama.
Amen.
Amen. Wanatuambia aseme katika hao muko wanawake wajinga.
Ipandishe.
Wanachukua mateka wanawake wajinga. Lakini Biblia inatuambia tusiwe wajinga. Sisi tuliokoka tukabeba mimba tukamzaa Masia.
Usimchie.
Tuko wenye kujisimamia. Mungu atubariki wa mama. Tujisimamie kama wanani? Kama wamama. Tunapoangalia tukisoma tena katika kitabu na nyaraka za Paulo Tito 1 mstari wake wa 11. Tito 1:11.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Tito 1:11.
Kibaya sasa wewe unaikala mbali, viti viko hapa wazi. Wewe njoo msimamizi, msimamizi aweza kakaa mbali. Kaa kukiti yenu kwa naikalia cha kwanza hapo. Hapo nilikuwa naikalia. Sasa wanapochukua kamera inabidi kukuchukua wewe. Mafundisho ya mama ikae kwenye mtandao. Una rekodi yeye dada anaposoma. Biblia inasemaje?
Tito 1:11, maandiko yanasema hao wanipinduao watu wa nyumba nzima,
Ndio. Ni wanapinduaka watu wa nyumba nzima. Mungu atuhurumie. Manake hawa wanabii wa uongo wanapinduaka nyumba nzima, anaingiza mafundisho na anakugeuza.
wakifundisha yasiyowapasa
Wanafundisha vyenyewe haviko sawa
kwa ajili ya mapato yao ya aibu.
yenyewe. Tena wahubiri wa uongo wakiingia wakina mama, mama anaweza kavua hata nguo na bakia uchi. Wahubiri wa uongo anakuambia Mungu ameniambia na kile kitanda chako nalalia mna mapepo, toa godoro, unaitoa. Wanapindua nyumba nzima, wanageuza na kwambia toka na kanisani kwako, kanisani kwako mchungaji wenu hana kiroho, hajui kuombea matatizo yenu. Ndio manabii wa uongo wanasema wanakutana na wanawake wajinga. Nafundishia kusema usiwe mjinga. Umeokoka, umemjua Yesu, usiwe mjinga. Wanapindua nyumba nzima, si watu. Kuna mtu anakutenganisha na mume wako, anakutenganisha na mume wako, anakwambia ule mwanaume naona haiko sawa, naona mwanaume hataki kubadilika. Biblia inasema tutii waume, lakini nakwambia sema utamtii nini? Achana na huyo mwanaume, kama kikufukuza utakaa kwangu. Mungu atuhurumie. Wanachafua, wanapindua nyumba nzima. Lakini nakushauria, ukitaka kukaa vizuri katika ndoa yako, uwe mwanamke mwenye akili. Amen. Mwanamke mcha Mungu, kama vile tulimsoma juzi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, tulisoma mwanamke gani mwenye hekima. Msome dada.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9 unasema,
Nasema nini?
hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Kwa hivyo wamama wajipambe mavazi ya kuvala vizuri, lakini mwingine anakushauria aseme vala uchi. Kuvala uchi ni chumbani kwako na mume wako.
pamoja na adabu nzuri,
Mwingine anakuambia tukana mume wako. Mume akisema na wewe useme, lakini Biblia inatuambia tutakuwa na adabu.
Tupo wa mama wanasema tuvale vizuri, tusitiri mwili. Mwili wako ni mwili wa mume wako, si mwili wa mwanaume mwingine kuona hapa. Unaona? Sasa unapofanya mwanaume mwingine aone hapa, ule kahaba atakapohukumiwa na wewe utahukumiwa kwa sababu ulionyesha miguu yako kwa mwanaume mwenzio. Unajua kuna mwanaume mwenye anatamani mwanamke na halali naye. Wewe unavala ule nguo wa umu, unavala nguo ya kubana, ya kuonesha. Sasa unapotembea matako yako yanageuka geuka. Ule mwanaume mwingine yeye anaanza kukutamani. Akianza kukutamani, wewe ni mtakatifu, unajiita Mkristo. Unasema ninaenda mbinguni. Sasa ule mwanaume aishakufa. Maana wewe ulishaua ile nafsi. Na ujue parapanda kilia hautaenda, umezini kwa mavazi yako, uliua nafsi.
Na moyo wa kiasi,
Tunapaswa kuwa na moyo wa kiasi. Kaa chini dada, utakuwa unanisaidia polepole. Rizika, wamama mnanielewa? Rizika na kile ulicho nacho. Uwe na moyo wa kiasi. Kaa nyumbani kwako, tulia nyumbani kwako. Mama kaaki. Unakuta hii ni South Africa, si ndio? Hii ni South Africa kwa sababu ya Ulaya. Lakini unaona sasa wenyewe walitoka mpaka Kongo. Bangali wanaenda wanatembeleana, wanawaza kama bangali tena mzile nchi za Kongo. Utajiuliza mama ametoka toka tu aje kwake. Hii ni nafasi kila mtu kwake. Sasa kwa nini atoke kwake mpaka tu aende tembelea mwingine? Tabia mwache. Kaa kwako, kula kwako. Uko unakutana mtu sina uhusiano na wewe. Nakuja atuongeake. Unakuja nini kufanya kwangu nini? Nikikusema uliniroga utakataa. Tuwe na kiasi, angalia mtu. Unaona watu wengi leo wanaambiwa ni wachawi. Wanaambiwa wachawi kwa nini? Yeye anatania kila mmoja. Fulani. Na wewe ungali unaishi tu, usingekufa tu. Hawatanianaki. Hatujuani. Sasa yule mtu akitana fulani aliniambia. Yeye anasema nilikuwa natania. Huyo mtu hamtaniaki naye. Kwa nini mwambie mambo ya mitaani? Wamama tujiweke nafasi yetu, tuangalie kama tutashinda jaribu. Kesho watu wanaanza kuzungumza mabaya na kinywa chako unapoongea. Uwe na kiasi, tulia kwako. Hauna chakula, piga magoti. Mama atamtafuta Mungu, mama alalaki njaa. Mama aliyeokoka, machozi ya mama ikidondoka, mbingu zinatikisika. Mama aliyeokoka kilia ni chozi. Ule mtoto anapita anasema mama yangu analia. Lakini pahali ulie, uombe Mungu, unaenda lilia mtu mwingine. Unalilia mwanaume mwingine. Unaanza kujipendekeza kwa watu wengine. Acha watu mjipendekeze kwa Mungu. Shika hizi sheria zenye mbingu zinafanya. Hata maisha yako ni mabaya, yatabadilika. Vala vizuri, vala nguo ndefu, uwe na kiasi. Jina la Bwana barikiwe. Tulia, utaona wenyewe Mungu atafanya. Amen. Mungu akuwake na ajilia watakatifu. Anakuwaka na wapenda. Hata wao watu hawakujui. Kwa hali yako nzuri, kutulia kwako, Mungu atafungua milango. Na watoto wako watakuwa salama. Na mwanaume wako atakuwa salama. Amen. Anatuambia tuvale vizuri, tuwe na adabu, si ndio? Tuwe na kiasi. We jambo ndogo ushasikia, unapeleka. Fulani aliongea hivi. Wewe unashonganisha watu makanisani. Unapobomoa kanisa la Bwana, Mungu atakubomoa. Umeshazungumza neno na mtu, unatoka tena unaenda ongea na huyu. Unataka nini? Unaongea sana wakupe nini? Unamaliza kuongea pumzi ya bure, unatoka na njaa. Uliongelea nini? Mungu atuhurumie. Kila mama anapaswa kujua yeye ni nani katika maisha yako, namna maisha mwenzako anaishi na wewe utayaishi tu. Twende. Tulikuwa usiwe na kiasi, twende.
si kwa kusuka nywele
Usiwe na kiasi, si kwa kusuka nywele. Mama aliyeokoka atakimbiana na mapambo
wala kwa dhahabu na lulu,
wala kuvala vitu ya dhahabu. Unakutana una pesa, unalia, weye mume wangu anivalishaki, nimekuta mkufu mzuri, shenete nzuri, mbona anioni? Wewe uko Wa dola 100, $100. Unalia shenete mkufu wa shingoni wa dola 10. Sasa uniambie mtaji uko nao na mapambo. Ukikutana mwenzako anasuka msuko wa kichwani, aligharamia 50 ya dola, $50, na wewe unapenda. Utaiba, utazini, utaumwa ukimwi. Ndio maana tuambia hivi, si kwa kusuka nywele, acha tamaa ya dunia. Amen wa mama. Mungu atusaidie sana. Twende ndani, soma.
Wala kwa nguo za thamani.
Wewe uko unapenda uvale nguo ya zamani. Fulani akivala na unasema na mimi ndavala, nalingana naye. Pesa za mwenzako mlingana. Ndavala kama mama fulani. Mama fulani unajua ana ngapi? Vala vile vile vyo unao ule mdogo. Kuku na kulaka namna mdomo wake ilivyo. Uko na mdogo, unaanza tamani vikubwa. Mume naye akija unaanza vimba. Ni mama fulani hajasoma, utasoma nini? Unaemeaka hapa. Maki visirani na mama fulani alivala vizuri, ndio ushavimba. Utakufa na pressure, taso itakuua. Kila mtu anakulaka kidogo kidogo. Namna Mungu anataka na nini na mimi nitafikia. Pamoja na kupambana na maombi. Mungu aliyesaidia fulani na mimi utanisaidia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe wa mama. Ukiona mama hafundishwi, Mungu hakupendi. Unaona Mungu yuko na waonya anawapenda. Ukiona nalea mtoto wako haumpigaki tena. Ule mtoto ushamwacha. Lakini ukiona Mungu angali anawatumia watu wa kuwaonya, tunasema asante, tuko mkanisa la kiroho. Juu kanisa la Wafrimasoni Mungu hafiki. Ukitaka kujibeba pale, Mungu anakuambia usiende. Mungu, kwa ile kanisa walinialika. Kuna kanisa mama walinialikaka. Mungu akasema siko pale. Akasema tunatuma nauli. Mungu akaniambia ukienda nitakugonjesha mapepo. Nikafika mpaka nikafika mwa hiyo nchi. Mpaka tunaambia tunasikia ushakuwa hapo. Tunakudai ufike hapo. Mungu akaniambia ukifika pale nakuia mtoto. Mungu hataki mafundisho yafike pale. Sasa mnapoona ninyi Mungu angali anawaonya. Kama uko nasikia kama kweli ile maono ni yako, yashike. Amen. Usianze kukasirika, mafundisho gani haya? Nini? Wewe sikia. Kama utabeba kazi ulivyo. Ule mwenyewe alisikia wewe najuta, atasema hivi ni vilikuwa vyangu. Unaweza ukaenda kanisani kumbe Mungu alikutuma kwa mtu huyu. Ule mwenyewe alijua sema mimi hizi maisha ya kuendelea na hivi na viacha. Nataka niende na hivi. Nasikia hii mafundisho ilikuwa ni yangu. Jina la Bwana libarikiwe wa mama. Mungu anapenda wa mama. Tuamke tufanye huduma ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Twende dada. Twende chini nasemaje?
10 nasema
Ndiyo.
bali kwa matendo mema
Bali kwa matendo mema.
kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Uchaji. Amen.
Amen.
Mungu atubariki wa mama. Wa mama si ndio tunakupendeza kanisa. Ninasema naanzia kwanza kuongelea kanisani, nikitoka naongelea kazi za mikono, nikimaliza namalizia nyumbani kwenu. Kama wanawake wa mchaji Bwana waliomwogopa Mungu wataheshimisha kanisa. Unaona kama kanisa watu wengi wanalikimbiaka, wanapoingia wanasema hili kanisa ni la wapagani, linakuwaka ni wamama. Mnielewe? Bakiingia wanasema hilo kanisa ukifika hapo hakuna utukufu. Banani wanaharibishaka utukufu wa Bwana ni wamama. Mimi nilikaa Lubumbashi fasi moja. Kuna kanisa moja leo mchungaji alitoka kwetu. Ana kanisa yake nzuri kubwa. Watu wanavalaka vizuri wa mama. Wanavala vizuri. Kama wanavala masuruali wanaweza kavalia nje. Lakini kanisani habaleti. Bado wako wanatoka manchi zingine, hata walikuwa hapa South Africa niliwaona pale. Walifungua makanisa za Lubumbashi. Wakasema nilifika pale sikubarikiwa. Bakiingia mwenye kanisa yule mchungaji anasema tunasikia hapa tunafika. Sasa ninyi ndio wa kutengeneza kanisa liwe nzuri. Wewe unapenda kuvaa masuruali, valia kule. Mimi siwatukani, nawapenda. Napenda kanisa li baliongelee maneno mazuri. Na mwingine atasema fulani yuko na kanisa. Kama utavala nguo yako fupi, hatukukataza juu Jana mtaiona. Tunaelewana wandugu? Suruali yako, pantalo yako hatukukataza. Sasa utaenda motoni, hatutakuwa na wewe. Lakini tusaidie, valia kule nyumbani. Sasa utakuja hapo watu wanasema sema kanisa la fulani na bavala suruali. Kanisa la fulani na manguo wa umu. Fulani anaongoza kanisa kimwili. Sasa mtusaidie wamama, mtakwazika, tuko tunaongea. Tunasaidiana hapa. Kanisa ni lenu, mimi niko mpita yangu njia. Mnanielewa? Tunataka kanisa litembee na utukufu. Amen. Kama unavipenda na mwenyewe alipenda, alisikia verse. Nilisoma verse jana. Jana ile nilisema basi vale suruali ni machukizo mbele za Mungu. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Niko naongelea Biblia. Ndio maana niko nawasaidia. Soma udada. Kumbukumbu la Torati 22 vende, si ndio hivyo? Kama wao usikiake Kiswahili kingine. Juu utakia sema bali sikusikia.
Kumbukumbu la Torati 22
Verse mstari wa 5.
mstari wake wa 5 nasema, mwanamke asivai mavazi yampasayo mwanamume.
Inasema ndio. Sema tena mwanamke.
Mwanamke asivai mavazi yampasayo mwanamke wala mwanaume, wala mwanamume asivai mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana ni kila aifanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amina.
Mama tunaelewana? Sasa wanapokuonya wewe unakasirikia wahubiri. Haiko ndo tunawaonya juu kufuatana na Biblia. Tunaona Mungu anaambia waambie wachungaji batawizibiwa hawaseme ukweli. Sasa wakati mchungaji anasema ukweli, usihame kanisa. Sikiliza, kama utaliacha kaa nalo, lakini yeye amesema ukweli. Si mnanielewa? Hivi mimi Mungu ananiambia hivi, nimekutobola hiyo tumbo yako, natembea tumbo wazi. Usiposema ukweli, hiyo kidonda hauweka kidawa, hakunywa kidawa, utaona kisi ndafanya. Niache kusema. Sasa unapokasirika, wewe usikasirike. Si hatukukatazi kuvaa. Lakini sisi tunaonya. Upendo ache. Usipoacha utaona. Biblia inakwambia sasa anaifanya hivi ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Wewe unamchukiza Mungu wako, si ndio? Endelea kumchukiza. Siku ya tatizo kama yangu ilifikaka itakufikia. Mimi natembea tumbo iko wazi, ndawaonesha kidogo, lakini nasikia baridi iko mingi kusema kukifunua. Hapa pako wazi, niko nalowana. Mwenye aliniloga alikuwa anawaza kama ndakufa. Kila mfamilia unaona adui yako hapo. Lakini maana kuokoa atakuokoa na adui ni nani? Ni Mungu. Sasa uishamchukiza, atasikia. Kile kina badanganya, mnajua ni nini? Mnadanganywa na kitu kidogo ba mama. Mnaangalia kwa mitandao. Si ndio ba mama? Mnaona huyu mama amejikwatua, iko saka msimu na iko kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu watoto wanaanguka. Mnasema si mama na maeleza na vingine sana omba. Si ndio ba mama? Wote tuko hapa tunazungumza tusaidiane. Sasa wewe unasahau kama kuna daraja, kuna pamoja ni vilalo. Soma kitabu, soma saba ya Mathayo mstari wa 21. Kuna vilalo, kuna watu wanavusha, hawatavuka. Kuna mtu anahubiri kumbe anasaidia nafsi nyingine jiendee, kumbe yeye hataenda. Mathayo 7:20, 7:11.
Maandiko yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
Geukia wale watu pale. Wageukie.
Maandiko
Na wewe njoo hapa hapa yulu yake au jina la Bwana libarikiwe. Tunasaidiana mpaka kule juu dada.
yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amina. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya Miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Mnasikia wamama? Si walifanya unabii, walihubiri, wakafanya miujiza. Tunaona mwenyewe alimwombea tumbo ikapasuka. Alishaanguka, ana wanawake hao. Wewe uulize maisha yako, ushaona mtu anaomba tumbo inapasuka, buchau bukatoka, butumbo bukatoka nje, bukakatika nikabutumbo. Lakini ule muombaji baniambia alianguka na wameangukiwa pia. Karama haiko ndio wokovu. Ndio wenyewe vinadanganya wamama, eti unalotaka, unalotaka wewe lota tu. Mimi nikilala naomba naoneshwa na hizi maelene zangu. Sawa, lakini nakwambia utaoneshwa na siku ya parapanda ile moto wa jehanamu watakutupa Mungu. Mungu angalie juu unaona. Mungu angalie juu unaota, unatabiri, unaambia mgonjwa anapona. Mungu anaangalia nini alitembea mapenzi. Ndio wenyewe unadanganya wamama. Mbona ningali nikiombea mgonjwa napona na nimevala vyangu vyote. Mimi nakwambia hivi wamama, tusaidiane. Sitaki upotee na sitaki nikuone jehanamu. Na nataka tutumike na vitu vyetu viende vizuri. Mimi maisha yangu twende polepole. Wewe unapenda kujikwatua. Mimi nilichukua tu hii poda nikajipaka. Akanitokea akaniambia, Rachel, unatafuta na wewe bwana. Nikaacha. Nikafuta nywele, nikafuta, nikafunga shinyoto. Nalala, Mungu ananiambia wamekuandika wenyewe walisuka. Nikasema sasa jaribu. Mwenzetu mwombaji naye anavuta nywele zake akaja akavuta. Mtu anavuta anakuja zijifungia hapa, unajifunga hapa sababu ule usuko mdogo. Analala, Mungu anamkonda anakuja ananiambia, niombee msamaha. Kaambia umefanya dhambi gani? Nywele nimekokota tu nafungia hapa hivi. Nikaanza muombea msamaha. Sasa nikajiuliza sasa nani ataenda mbinguni? Watu wanasema usuke za mikono ni sawa. Sasa za mikono mbili zinakataa. Maana sasa wanawake sisi tunapotea. Ukiacha kusuka mwanaume anakuambia, "We unakuwa mzee." Ukiacha kuweka mesha, we. Dada mmoja aliweka mesha, alikuja kwa manabii. Aliweka mesha usiku. Mchana mwanamume anamwambia, "Wende weke, ongeza nywele za bandia kichwani." Mimi sitaki kuweka hizo nywele za wazungu. Nakwambia leo utalala kitandani kwangu. Nenda weke. Akatoka akaenda weke. Usiku mtu akaja akaanza mnyonga. Ngua. Nikwambia weke. Mwanaume akakamata mtu, shikilia mtu. Wow! Akapiga simu kwa Mungu. Kwa hiyo binti anagonjoka mapepo. Hagonjoki mapepo. Ndio huyo anagonjwa mapepo. Hata akaanza kumwambia nikate tu, nikate, nitakuwa sawa. Nikate mtu ananibeba. Mwanaume akaleta nani usiku, kata kata kata. Ukata mtu akatulia akasinzia. Mwanaume ameona hivyo, siku mbili wiki naishi. Anamwambia mimi sitaishi na mwanamke mwenyewe iko sawa mwanaume. Sinakwambia ni jaribu. Wamama mko na majaribu. Unapenda na utembee utakatifu, mwanaume naye hataki. Sasa ndio hapo niko nabalilia, sijui. Hii paradiso sijui wa mama mtafanya nini. Ule dada kaja mbele yangu. Mama nifanye nini? Huyu mwana bangana nzalo hii. Bangana nzalo, msiangalie mdogo. Mama nifanye nini? Nikamwambia mimi sijui wewe utafanya. Sijui. Sijui ufanye nini. Mwanaume anatomoka. Anaambia mpaka niingie tena waende wanisuke. Baweke tena zile meshi. Nikamwambia nenda. Wewe mwambie Mungu naenda juu ya mwanaume. Juu Mungu akija usiku anyonge amshitue. Nenda weke. Mungu anaanza tafuta mtu kwa nguvu. Tu watu wote, watu wote. Sasa Yesu anaangalia atabeba nani na apoteze nani. Inabidi anaanza tokea watu kwa kinguvu, anawanyonga kwa kinguvu kusudi aone kama atapata mmoja. Lakini kama wewe unakuta mume wako akuweke mahali ya juu, tulia, tendea mapenzi ya Mungu. Mungu Yesu anatafuta wanawake waingie paradiso. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Kama unavitaka nenda vifanye, lakini ujue hakuna mbingu, wasikudanganye wale mtandaoni. Amen. Mtu anakuambia akasema hapana, hao tu ndio kazi yao. Mimi niliowesha binti akatoka Kongo ndio.
Alikuwa ananisaidia begi, kufua nguo za kidonda, akatoka Kongo akaingia Mozambiki. Siku ya harusi wanaanza muvalisha, anakuwa ni harusi. Mume wangu akanipigia kama hivi tunaingia tunaanza vala. Na mimi nikaingia nikaanza omba, saidia hiyo ndoa. Naomba Mungu ananiambia hivi, ndaacha huyu mtoto. Benye ameweka kwa kichwa chake ndamwacha. Nikapiga simu, nikasema hiyo maisha kama atakuwa mharusi atapokea. Nikampigia nikamwambia umeweka nini? Mke wako ameweka nini kwenye kichwa? Ananiambia atabaacha. Aseme hapana. Hawa wanamke wa huku, unaona mtu akija huku sinza kugangania tu. Asema alimngangania mtoto wa kike mpaka wamemuongeza zile nywele za kuongeza, zile zinaongezeka zinamwangika, mnawaza kama nywele zake. Kama naziitaje mimi sijui. Ndio wamemuongeza kichwa. Nikasema Mungu anasema atabaacha. Sijui sasa nifanyeje. Mume akaniambia omba msamaha, batubarikie tukitoka wakati. Hapa waishaweka na tushakuwa tayari kuingia kwenye harusi. Tuombee tu tumalizane. Mimi nikasema baba umri, akaniambia hata uniombee ndamwacha, wewe subiri. Alikia kumpa pini ule mtoto wa kike. Alikia wakabarikia kutoka makakati. Lakini hiyo mimba wakati ya kwanza alimalizaka wiki analala kitanda kile cha wale wanani wa Mozambiki. Mtu hazai analia tu. Mpaka nikamwambia Mungu, beba Biblia yako na kidonda chako na niaibisha. Mungu ananiambia si nilikwambia nitamkomoa kwanza. Ndio ajue niko nani. Amen. Kuzala kale katoto tena nenda kapatia jina ya tante. Ya Bantu mzala baba yake. Mzala baba yake naye alikuwa mpagani. Kale katoto nako kuzimia leo, zimia kesho. E Mungu nini? Aseme banaenda kamata katoto na kapatia ile jina, ule baba alikufa mbaya. Kwa nini wako anakamata majina za mababu wenyewe walikufa mzambi bapatie watoto? Asema kama hatageuza katakufa. Nasema geuza jina hiyo mtoto. Mungu akisema nakupenda, acha bakucheke. Kuna mtu kuna kuambia unajiselekesha, wewe unajuana na Mungu wako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana uishi wewe nao na Mungu yeye anataka. Hata kama unakuwa na kazi kazi, wewe ndio msi Mungu alikuita. Achana na wenzako wanaongea, yeye anaviweka na sinzia. Wewe ukiweka na hautasinzia. Amen. Akitukanana yeye anasinzia. Wewe ukitukanana maneno. Kumbe wewe uishi namna Mungu wako anataka. Ndio wakina mama tunaelewana? Amen. Niko nakusaidia uone kama siku, unaona wamama tunakuwaka na siku ndogo za kuishi duniani. Wamama hawakuwaki na maisha marefu. Kuzala kidogo umeenda. Unakutana wenyewe zetu na hao zetu walienda Ulaya, mwanaume kwa anatoka na muoa. Mitandao juzi hapa ilipitaka mwanaume mwingine anaoa dada mama anaenda Ulaya na watoto wake wa binti wake. Yule mtoto walimu ndio wanamtongoza, wanakataa, wanaua. Wanakwambia mwenzenu mama alikuwa ananisimia kila siku hospitali. Mrudishe tu Kongo. Alienda na watoto wake wa binti wake. Mmoja alishamuua barabarani, alikuta miguu kule, kichwa kule. Na huyo mama angekuwa anajisimama hapo, kwa sababu mbingu zingemtendea. Naweza kutana alifika kule akajisahau. Wamama ndio wanabeba familia. Mama akiomba mtoto wako anakuwa mkaidi. Unaposhika tumbo lako unasema mtoto alitoka hapa wapi? Nilikala humu miezi 9 mtoto nabebana na hii mimba. Huyu mtoto bebane naye. Mungu anamfuata kule mtoto. Mama anakuwa na maombi ya nguvu ya kugeuza mtoto. Baba kwake mama akisema baba analia. Miezi 9 nilikala mudongo, nakula udongo. Nasimama nisimamishe juu ya huyu mtoto. Leo mtoto unanifanya hivi baba. Machozi ikianguka. Kama mama ni mcha Mungu, mbingu zinafuata ule mtoto. Mama na nguvu ya kuomba. Mama na nguvu ya kufanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wakina mama, Mungu atubariki. Na kuomba tu. Na kuomba. Nishasema juu ya kuvala mbaya, nasema. Lakini na kuomba. Heshimisha kanisa. Ili kanisa muheshimishe. Ba mama, hapana wa vijana. Na ule mwingine vijana ngani nitausema Jumapili. Ule kujivalia mahereni. Hii ni kanisa ya kiroho. Muheshimishe.
Si wote tumetoka kwetu, si ndio? Si mnajua makanisa zenye zipo. Tujiheshimishe. Kama unapenda suruali, sawa, ivalie kule. Niliona sitawaibisha mbele ya baba jana. Valia suruali kule kanisani, vala vizuri. Wamama tunaelewana. Unaweza ukaleta hivi, kumbe Mungu kuna kasirika. Anakuja kuweka kulaana mpaka kizazi hata kizazi. Mtu akiingia anasema ile kanisa ni ya wapagani. Fulani ndio tumeona wa kiroho. Bashirika bake wanaingia na suruali kanisani na hasemi. Hawatajua kama papa akasema. Mnanielewa? Mnielewe mimi niko nawaongelea, itawasaidia. Mimi sitaingia mwale kanisa fulani shakuwa wavala suruali tu. Na ba mama. Ndio vile. Unaibisha ile Mungu akisikia vile. Kwanza wakati nilikuja mimi sikuwa najua kama njoo kanisa. Kuna mtu ananiambia kuna kanisa utafika hapo. Huyu mchungaji ni wa mzuri lakini akishirika baki anawaachilia wanaanza vala suruali. Sijui kama njoo hii. Nikasema Aseme iko saa juu kuhubiri na waachilia. Sasa ninafika nakuta na mnavaa. Sijui kama ni nyinyi. Na kama si nyinyi mimi nashauria. Na ninasema mbele na Mungu ananisikia. Mheshimishe kanisa la Bwana ili mchungaji wenu apate nini? Heshima. Mheshimishe kwanza mchungaji wenu na wengine wakifika waseme mchungaji anafunza. Kama wewe unapenda masuruali zako sasa, sawa. Unasema mimi ng'ambo jena mndaenda. Valia sasa kule. Uende nayo barabarani, tembea sawa. Hii tumheshimishe, tuko na mchungaji mzuri wa kiroho. Tumuonee huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tumuonee huruma. Mungu atubariki wa mama. Usikasirike, mimi sitakwambia usiache. Lakini nimeshatangazia na malaika iko nasema hapa. Sasa ukileta maana una laana zote ziko juu ya kichwa chako. Ulileta leo. Ukileta tena kesho. Maana Mungu anasema wewe asikiaje. Hata kuacha uendelee, lakini utavuna hata kizazi cha nne. Juu ni mahali patakatifu pa kuabudiwa. Mungu anataka sifa nzuri, hapana sifa mbaya. Amen. Anataka sifa nzuri. Ukienda kwa wachungaji wanaojua kutufundisha ukweli, watakudanganya, utabarikiwa. Mungu angalia yake mwili, watakwambia. Mungu anaangalia tu roho. Wende tu na vyako vyote sawa, lakini habakuvushi. Lakini bora wakusemeseme, unakuja kuja nayo wakuseme. Kuna siku Mungu atakia kwambia, kumbuka ile neno alikuhubiriaka na unaviacha. Unaweza kufundisha leo, mtu hataacha leo. Lakini aishasikia. Kuna mtu atakuja akajuta sasa, jua alisikiaka. Lakini kuna mwingine yeye hata kufundisha. Tunaelewana? Hata kwambia. Endelea kwa hivyo hivyo sana, nataka kanisa lijae au na washirika wengi. Endeleeni hivyo hivyo, muje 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 muje. Ya hasemi ukweli, lakini anayesema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kesho lile neno ule mtu amalize miaka na anaanza kusema kweli, bali ni hubiri yako. Acha na mimi nibadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Tunashukuru sana wamama. Tuendelee na ngine, tulikuwa ku mambo ya kanisani. Si ndio wamama? Mnakasirika? Msikasirike. Munipende kwa moyo mmoja. Munipende. Kwanza mimi napendaka mtu wa kuniambia ukweli. Naweza mubariki vyangu vyote. Hata niko mzambi najua kama kuna siku na mimi nabadilikaka. Kama mimi nimefika hapa kulikuwa wachungaji wako wananisema. Wananisema. Ukitoka kwa madhabahu wanakusubiri pale. Ulisema ulihubiri hivyo, ulifanya hivi. Maana ni Bwana. Na wewe nakwambia, wanakusaidia. Usikasirike. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho utahubiri vizuri. Kesho utafanya mazuri. Amen. Sawa, tunaendelea kusema tena ingine neno. Tulisema juu ya, tuliongea wamama juu ya kanisa. Tunaenda tena juu ya, tunaanzia kwanza manyumbani kwetu. Tulisema manyumbani kwetu, tukasema na mama na nini?
Na kazi ya mikono. Kazi ya mikono.
Ya mikono. Mungu atubariki sana. Tunasoma neno la Mungu hapa, tunasoma 13.
13 ya Mezali, mstari wa 23. Biblia inasemaje?
Mstari wa ngapi?
13, 23, 23.
Mithali 13:23. Maandiko yanasema chakula kingi chapatikana kwa ukulima wa maskini, bali viko viharibikavyo kwa sababu ya dhuluma.
Ndiyo, chakula kingi kinapatikana kwa mkulima masikini. Mnanielewa? Mama atapambana bule budogo budogo. Kuna huku hamtalima, si ndio? Na kuna wengine wanaenda limia mbali, lakini tafuta, tereka tomato, tereka ile nani yako mdogo mdogo, matunda, pata kitu cha kusaidia watoto. Ukiwa na mwanaume mkaidi mwenye hataki utafute, mwambie basi afungule kazi yenye atakupa. Mnanielewa mama?
Ndiyo.
Ukisikia mwanaume anasema mimi sitaki utumike, mwambie nakuelewa, lakini mume wangu nipe kazi nyingine sasa yenye naweza kuwa nachezesha na mimi nipate kidogo. Mungu atubariki wa mama. Hiyo ndio kazi ba mama anapaswa kufanya. Masikini anatafuta kwa mikono, analima, kama hatalima ule kidogo wanakupatia, fanya unavyofanya. Unapofanya jiweke kwa mtu mwenye hekima. Tusome 10 na hapo hiyo hiyo verse 13, tunarudi yulu juu kidogo. 20 inasema nini? 20.
13:20 nasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima,
Mama mzuri anapaswa kutembea na mwenye hekima, mama mwenye hekima. Usiende na mama mwenye kusema sema wa maneno maneno. Angalia mama mcha Mungu. Ame wa mama. Angalia mama mwenye kutulia. Ukitembea na mchawi, watakuita uko mchawi. Ukiwa rafiki wa mwenzako kama ni mzinzi, anaenda kanazini, watakwambia mama ashaharibika. Tangia alijiweka kwa mama fulani. Na anaanza kukosea mume wake adabu. Na yeye anaanza tembea aende, atembea arudi usiku, hajali watoto. Tembea na mwenye hekima, utakuwa na hekima. Endelea kusoma dada.
bali rafiki wa mpumbavu
Rafiki wa mpumbavu utaumia we mama.
ataumia. Amina.
Mwenzako ni mpumbavu, hana mashauri, ndio unajiweka karibu. Ndio nashauri yako mama kila siku. Wewe unaenda sokoni, kama unaenda na rande zako kama 200, ndio ngapi ile wanaandika 0 na 2, wanaandika 2 0. Desa. Zile desa hapa inanunua matunda. Ndio tu. Sasa wewe mwako unanunuaka 200. Mwenzako akienda anabeba kama 100 ama 200 ya nini? Sio 100. Sasa wewe unamfuata sokoni. Na uko na ile 200, 100. Kisha mwenzako iko na 100, iko na 2000, 1000. Uniambie sasa akinunua machakula hautatoka umeumia.
Ile ni kweli.
Wewe ni masikini, unakuwa rafiki wa tajiri.
Wewe tajiri.
Utabomoa ndoa.
Ndio hivyo mama, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Usiwe rafiki wa tajiri na wewe hauna kitu.
Amen.
Juu sasa aenda emea chakula, yeye anaenda na dola 50 mfukoni. Wewe unaenda na dola $5. Mwa hiyo 5 muko unga, muko mboga, muko sukari, muko tomato, muko kila kitu.
Kitu
Sasa unaanza uangalia sasa, unalokota kamoja hapa. Mwenzako yeye anafika kwenye mafungo zile za nyanya, tomato zote anakunja na anaweka kwenye mfuko.
eh, anakumbeba.
Anafika kwenye matunda kule mafuko wote ananyanyua. Sio unamwangalia, roho yako iko nauma.
Mm.
Wewe uko na kali, anafika kwenye nyama, anakamata hiki kiote anakata anamwekea.
Mm.
Akienda kwenye samaki, anakamata box kote ka samaki.
Kasama.
Wewe uko nalomba mbili. Mnipe mbili hapo, wanakuchomolea mbili. Kweli utatoka pale uyaubika.
Ubarikiwe sana mtumishi wa
Utatoka pale umevimba. Mwanaume akija aucheki.
Hey, kweli ile mama.
Ndio kanaume gani haka? Kweli mimi nilikuwa naweza aibika hivi mbele ya watu. Nani alikwambia uaibike? Ukiona mwenzako mwenye hela anaenda mbele, akikwambia twende sokoni mama fulani, mwambie uende kwanza.
Achana na ule tajiri.
Ningali natengeneza watoto. Hiyo ndio ya kusaidia familia yako na roho yako na mume wako. Amen.
Amen.
Usiende ambatana na mtu mwenye pesa na wewe huna kitu.
Naona kitu.
Kuna mtu anaendaka nunua chakula mpaka anabeba na gari.
Eh,
Anakwambia mama fulani nishi twende na wewe tusaidiane ukanisaidie. Na wewe uko na uko tuna udogo. Ananunua hivi unaangalia. Anapakiza mgari na tena wamama wana roho mbaya.
sana.
Hawezi sema hivi ishanisaidia na wewe sasa huo ulio nao usinunue, akupatie kunani, akupatie kwa hivi.
Acha niombe.
Hakuna. Lakini neno la Mungu natuambia hivi, wamama tutakuwa na akili. Mtu kama hana pesa, achana na rafiki mliko na pesa. Bebana na rafiki yako wa kawaida, mnalingana naye, mtaendea tule twenu tudogo tudogo, mnaongea vyenu vya maskini, mnapiga, mnakula roho baridi.
Ya,
Lakini mwenzako anagusa vingi, wewe kidogo, nakwambia mume wako anakutesa. Uko na kubali kubali pesa kwa hivi.
ya unaanza kuwa na tabia ya mbaya. Yes,
Sasa leo unamwambia, mbona namna tu hivi, hata nimetoka pale.
unamwachilia si njo.
Wewe ndio mwachilie. Hapana mume wangu, sasa nimetoka ndio maana ushakuwa mjinga mjinga tu.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana mama.
Mimi sikuwa nakubali tu pesa kwa hivi.
Ile ni kweli uko naongea
Mimi siwezi kubali. Na wewe unaanza iga tabia ya ule mwenziwe.
ya mwingine. Amene,
Lakini nakuonya, tumia namna akili yako ilivyo. Na kweli kuna mwanaume ana pesa hataki kuzipana.
ndiyo.
Utauana, utaacha ndoa.
Mm.
Hata ukifuatana na wewe atakwambia mume wako ana pesa, hakupi. Muibe.
Mm.
Akiweka chukua na kichwa na kitomboka mtombokee na wewe. Unaona kama nakufundisha mbaya. Lakini mama mzee atakwambia hapana, zile zile anapokuambia unyoe vile vile. Kula vile vile. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio kazi ya mama aliyookoka akatembea mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu atubariki sana wakina mama.
Amen.
Maisha yetu tuyalee pamoja na waume zetu.
Amen.
Tutafute, akikatala acha. Mume wako anakataa usitafute. Hehe, mimi hawezi nikatalia. Kama nakukatalia, ingia kwenye kama mtu unamuiba pesa. Tuna wakwenu, ndio nina wakwenu. Wakwenu wakwambia watumie sema wananiambia sina kitu. Tuna ingia uibe. Mwanamke mwizi. Ukichukua kitu mume hajakupa wewe ni mwizi.
Mm.
Na mbingu hautakanyaga. Uko mwizi. Anakuima, mwachie pesa zake.
Yes.
Hapo sasa nabagusa papa ya wamama.
Lola ngoma mama.
Amen.
Amen.
Akikuima mwachie pesa zake, mwachie bebana na vyako baba.
Pesa zake.
Mimi ndalea watoto. Wewe pambana naye tu uangalie na wekeka makaratasi za nyumba wapi. Baba wewe kama utakula. Leo unanionyesha kwenye makaratasi hati za nyumba ziko wapi. Pambana na ile tu. Lakini kumweka kondomu atakufukuza na naoa mwingine.
Eh.
Ukisema unaiba, mwanamke kuniiba, tupa nje, ndaoa vizuri, unaviacha. Lakini akikupa ule mdogo kula hivyo hivyo. Akupa akiwa hapa wa kwenu, ufurahie. Akiwaima, bakipiga simu ambia mama, haiko mimi ndio natumika mama.
Furahia. Eh.
Maana tumika ni mwanaume. Nisibomole ndoa juu ya Ya pesa. Murizike kama anawaima. Furahia ndoa yako, ogesha mume wako, mnawishe, mpige kabizu, muishi salama.
Amen.
Ungejua kama kuna mwingine analilia mwanaume anamkosa, haungemkamata vibaya.
Ndiyo.
Beba mwanaume si chumbani, ogesha, paka mafuta, lea. Kuna mtu analia. Mimi nishaona rafiki yangu mpaka wanataka bande bamfanye kiritaji juu ya hana mwanaume. Tunafunga tunaomba, mwanaume alimwachaka mama huko akamloga mwanaume miaka 7 hajielewaki. Anaikala tu na mama. Mwanamke akatoka, tukaomba wapi? Ni Mkristo akasema sitaolewa, sitaacha ndoa. Tukamwambia ukiolewa unafanya dhambi. Lakini kwa sababu ya mwili leo wanaanza toa vile vinani vya tamaa, kesho wanavitoa. Ilibidi aolewe. Wewe mbali na mwanaume na kumaliza tamaa, ungali unamtombokea. Hata akupatia kila kwenu leo hivyo kwa sababu anamaliza tamaa mwili yako. Mama alo. Unajua kuolewa na mwanaume na ishara ya kwenu nayo ni neema. Na kama wao kupata ile neema, hautaitafuta kwa nguvu. Usibomoe ndoa, mulee jinsi alivyo. Endelea kumuombea, Mungu nisaidie. Mimi mume wangu akumbukake wa kwetu, na wa kwetu alinizaa, na mimi niliumaka mama yangu kama vile naye aliuma mama yake.
Mm.
Lakini endelea kumpenda yule mwanaume. Juu kuna kibaya cha mama. Mwanaume kama haangalii wa kwao, ametuma kwao, anaanza nuna kama yatuma kwao.
Mm.
Mama fulani anapiga sema, ndapiga nini hapa? Na mimi nasikia mwili inaniuma. Mfulani, mbona uko hivi? Niko mimi. Maana yake niko ninakwaka kwaka hivi. Mungu atuhurumie. Bakienda lala. Mama fulani, mbona unakawia kutandika? Nisha tandika, usilale tu nitandika usiku. Anakuja analala, anajikunjia, anageukia huko. Mbona nalala hivyo sema? Ningelalaje? Maana hasira, mwanaume alituma pesa kwao, hakutuma kwao.
Mm. Hiyo ni kweli vinakuwaka.
Achana na utabomoa ndoa. Achana na mwanaume atume pesa kwenu, mbingu zitashughulikia makwenu. Wewe nikwambie, mila kusema mtu abomoe mume wake ukaachika ni laana. Kwanza utasema uliachika, anakoma, bakona nasema mama fulani ule mtoto wake ashakaachika. Fulani anazalaka watoto hawajengaki. Si ni aibu? Binti wake alitoka kwenye ndoa, ule mwingine naye alitoka. Jua ukitoka, mloko wako akikuuliza, mimi mume wangu ananitesa, utamwambia toka.
Mm.
Sina mimi nitoka. Utamshauria nini? Utamshauria tu. Kama ulivumilia, utamwambia mloko yangu, pambana na ndoa.
Ndiyo.
Usitoke. Usivuruge huyo mwanaume. Mbona mimi nikimwomba tumie mama atumaka, muache. Jina la Bwana barikiwe. Namna ulivumilia na wewe utavumilia. Mwanaume banavumiliaka naye. Abape bakwenu abaime sawa. Na Biblia inasema hivi, mwanamke atamwacha bakwabo, mwanaume ataenda na mke wake, wataambatana wawili, wanachaka wazazi nyuma.
Ndiyo.
Wazazi na kwa sasa mwanaume mzuri, mwenye roho nzuri ndio kwa anasaidia wazazi. Amina. Ndio hivyo kazi ya banani, ya mama. Na mtoto wako vile vile ataiga tabia zako. Akikuitikia tumika, tumika. Akikataa, shinda na watoto. Msigonjwe magonjwa mwilini, kwa nagonjwa kichwa, nagonjwa moyo, mume ashaka nitesa. Shinda nakula, mubembeleza, uwe unajua tu kaunti yake iko wapi. Hiyo tu. Juu hata upigane naye utabomoa ndoa. Kuna mwanaume wa wivu anasema mwanamke akipia akitumika atanipanda kichwani. Na kweli kuna wanawake wa vile akitoka kazini anakuja amechoka na kitandani hawezi mpa mwanaume. Anajitupa tu. Mke wangu anasema nimechoka, tunashinda tunakaa hapa. Mimi niko nahangaika. Wewe ndio unaanza niambia hivi, basi na kazi hautaenda tumika. Na akitaka tumika mwenzake anamwambia mke wako unamtia atumike, hata kutii tena. Anaanza hesabia, tuliona bibi ya fulani, mke wa fulani alikuwa hivi. Mungu atuhurumie. Lakini nakushauria, ukitumika mtii mwanaume, usipotumika mtii mwanaume. Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi Ya mama, lakini Biblia inaruhusu mama atumike. Tukienda kwenye Mezali 20 mwishoni mwishoni huko 30, Mezali 30 mstari wake wa, nasoma mstari wake wa 10, 31 10,
Mithali 31.
10, 31 mstari wa 10. Biblia inaruhusu mama atafute kabisa.
Maandiko yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ndio. Mwanamke mwema nani atamuona? Uliza mwenzako, wewe ni mwema? Mpe mkono. Amen. Twende.
Maana kina chake chapita kina cha marijani.
Kima cha ule mama kinapita cha marijani. Huyo mama ni mwema kabisa. Twende.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa ule mwanaume unamwamini mke wake. Hata akienda rudi usiku, anasemaka niliowaka. Anajua mke wangu kuna kwenye yupo, haiko njia mbaya.
wala hatakosa kupata makato.
Ule mama hakosaki mapato. Akigusa pesa zinakubali. Si mwanamke mwema, hana dhambi, si mchawi, si mzinzi, hakuli wanaume wa watu. Kuna wamama wanekala hapa washamaliza wengine roho. Ushabeba wanamke wa wanaume wa wengine, mwenzake anamwonaka kanisani kukaza tu roho. We wako wa umu.
Humtendea mema wala si mabaya
Anatenda mema, anatendea mume wake mema, si mabaya.
siku zote za maisha yake.
Siku zote za maisha yake yule mama anatendaka mema kwa mumeo, si mabaya. Lakini wewe na mabaya. Nisha kuongea upesa mdogo tu unaanza nungunika. Kachupi kasilipa bakununulia unakasirika. Anakwambia sheri unanuna. Si kila mwanaume anaambiaka mtu sheri. Si kila mwanaume anamwambiaka mtu mpenzi. Unaweza kumaliza mwaka ya kuambia mpenzi. Unaweza ukazaa hata kupa pole. Lakini ikifika uliolewa na kizimungala kazana nake. Amen. Si ndio mama? Hapo wanaume wa mingi. Unamwambia karibu mume wangu, anakuja tu. Karibu, anakuja tu. Sio nasema ni mtu karibu. Unaona na wewe asemi, unafanya watoto mwikale hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Ubarikiwe mama.
Kuna wanaume wa hivyo, bambana naye.
Bako.
Bebana hivyo mpaka kieleweke. Usikiache, hiyo ni mzigo yako ulikuta nayo. Mzigo wa nguvu. Unapiga mai, mume wangu nishapiga mai. Twende basi tunawishi. Nikwambia utanawisha niko mtoto. Unapanga chakula, mume wangu tunapanga chakula njoo tule. Ulikuwa unanisubiria mimi tule na wewe. Maana mimi ndio ulikuwa unasubiria nile na wewe. Ama ukitaka kula nenda lala. Maki mwanamke ajue ashikie wapi, ajue abebee wapi. Wamama wana mambo mazito wanapitia. Na kwa napongeza wamama. Lakini mimi nakushauria, hiyo ni mlima ulikuta. Na hiyo mlima ni yako. Mungu alipima kaona utaiweza. Kila mtu Mungu anaonaka huyu mwanaume huyu ndo atamuweza. Bebana naye hivyo hivyo. Kiko uzito bebana navyo hivyo hivyo. Mpaka kieleweke. Watu wanakuuliza sasa, fulani aliweza kuishi na yule mwanaume? Mtu anakupigaga, mungali na wewe mume wako. Ndio tungali nabebana na mzigo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tukisema unaachika, watoto utawaachia nani? Kumbe kaa hivyo hivyo tu. Karibisha katale, muishe hivyo hivyo. Akikatala kumuogesha, kaa hivyo hivyo. Mwingine akifika kitandani, wewe unasikia hamu, unamwambia mume wangu nalala hivi. Nimelala je? Mume wangu kale tunalala kama vile.
Wewe ushakuwa na wewe na tamaa. Unanyamaza tu, unajifunika na tamaa yako ya mwili inawaka. Mungu atusamehe wa mama. Kama ulikuta ile mzimu, hiyo ni mzimu. Yule ni mwanamume mzimu kabisa. Wewe kangana naye hivyo hivyo. Omba Mungu Baba, tuliza hii tamaa, kwa sababu ikiwakawaka inaenda vibaya. Tuliza, unakucha, ukikucha amuka, mpikie mai aoge, maliza muandalie chai, chai hiyo aende na amani. Na akitaka aenda, mwambie Mungu akubariki, urudi salama. Usiwe na hasira. Hiyo ndio Ukristo kabisa. Amen. Kuna Mungu anakuja kufanya kitu, nakuja kutana yule mwanamke ndio balivuna mbele na mwanaume akabaki. Si wanapenda kuoa, anaenda oa, alafu sasa hii mzimu ngala anahileta. Hiyo inamtembeza magoti. Unaanza ya Mungu, nilikuwa na mwanamke mzuri, ulikuwa na mwanamke mzuri, ulikuwa unamsumbua. Mungu akaona muondoe. Huo sasa. Anaanza amuka, hakuna kumwekea maji. Anaanza kama mwanamke ndio anaanza kaa kusimu mpaka asubuhi mpaka jioni. Hata jali kama ataamka. Wewe kama mwanamke anasema, "Eh bwana, usiniweke hapo maneno. Kwanza uko unastahili ushazeeka, ushakuwa na watoto. Singestahili kuolewa na wewe." Anaanza mjibu mabaya. Lakini wewe mtoto wa kwanza, mke wa kwanza ulivumilia. Mwanamke wa kwanza wanavumilia. Niliviona kwa baba yangu. Baba alikuwa anaamka asubuhi, piga mama yangu, piga mama yangu. Anaamka asubuhi napiga mama yangu. Mpaka siku moja mimi nikataka na mimi nimpige, jua kuona mama ashaumia, kidonda kisha katika. Hataki kumwacha. Na naambia Mungu anisamehe kwa hiyo dhambi. Jua kuonea mama huruma, damu naanza mulia lakini mwanaume haachi kumpiga. Mkuki aisha mpiga mkuki hapa. Nakwambia kuna wanaume wa mashetani. Lakini ka ugonjwa kakaja mama kafariki. Tukakaa tukabaki na baba. Mimi niko na kidonda, tuko na baba. Tunaambia baba aende lala. Usiku anaanza tetemeka hata toka tena ndani. Tunaanza mlamushi, siamuki. Nini? Niko namuota mama yenu. Namuota mama yenu. Mama ishafariki utamuota tena? Mtu atokaki mnyumba tena. Kaka yangu ndio akaniambia, kumponya huyu. Twende tumtongozie mwanamke mwingine, tumuletee. Ndio atapona hapa. Nikamwambia sasa wewe utaenda kujiambia mwanamke sasa inakuwa kutongozea baba yangu. Akasema ndio ndabifanya. Akajitahidi, akaenda kwa dada moja alikuwa na mtoto mmoja. Akamwambia hivi, mimi nakupenda. Mwanamke naye akajitania huyu baba sana, huyu kaka yangu alikuwa mpagani, alikuwa na wanawake kama watatu. Tuko na wanamke, mimi nakupenda ukae na baba yangu, unilelee baba. Chochote atanilomba ndatoa. Akamlomba pesa nyingi, akatoa yule kaka yangu. Akaleta ule mwanamke. Siku alimuingiza kwenye baba yupo, baba akapona. Hii niko kwambia ni hatari. Mtu mwenyewe alikuwa hatoki ndani akapona. Tukajiuliza, huyu baba alikuwa anashinda analia, ngo anamuonaka wa mama. Kumbe mtu anakumbukaka mwingine wakati aishaondoka. Ndio maana huko mama, tenda wema na uende. Mume anafanya mabaya, fanya mazuri. Mume anafanya mabaya, fanya mazuri. Mungu atakulipa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Maisha ya mama anapaswa kujua namna atajishikilia na kujua kuchunga watoto. Tusome neno la mwisho, najua hilo neno linahusu, hili nilikuwa nazungumza linahusu kazi, linahusu na nyumba. Sana kushauria kama mwanamume anakatala usitumike basi, lakini malizia hili kwanza. Ndio tusome lote lishuke, wasikie mwanamke mwema kazi yake ni nini.
Tugeukie hapa.
Bageukie pale. Hiyo kamera isitingizike tu.
Utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ule mama anafanya kazi ya mkono kwa hapana kunungunika, mimi sina mwanaume hapa. Huko ni mikono ni miguu miwili. Pambana mpaka kieleweke. Twende.
Afanana na marekebu
Ndio. Anafanana na bato.
za biashara.
Merekebu maana ni bato. Meli.
Huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku.
Kutoka mbali. Ule mama anamkaka kabla usiku haja. Mama ukusinzia sinzia saa 2 angali kitandani. Au kama mama ni kavivu. Mwanaume anamkaka mbele yako wewe mama. Na unajua mwanaume anaendaka kazini, mwanaume anaamka mbele yako, uko mvivu, utatubu tu.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Unasikia anaamuka mpaka anatangulia wanani? Wajakazi ndio wafanyakazi. Sasa wewe ukishakuwa na mfanyakazi mpaka kachupi unamwambia kasirika afue vidamu vyako na kufulia. Kuna wamama wachawi. Mama unaweza uchawi ni kuloga tu. Huyu mtu ni mfanyakazi yako ama ni mtoto wa nyumbani umemleta ukaja naye mpaka na damu unamwekea. Kwa mama. Mtoto wa watu ashafanya kazi, piga na pale, chemsha ule mboga pale. Ba mama, mko wachawi, mwache hayo mambo. Anafanya kazi mpaka wafanya kazi nao anawapa chakula nao wanaamuka wakutane mama ashapiga. Juu mama kuna wamama wako hapa wakimbizi. Aliletaka watoto wa mwenzake Kongo kama ni wawili. Mahali ashakasumbua, basi mfanya kazi atukane, ndabarudisha kwenu, maimbwa, manyama, na kwenu singebaleta mngekoma. Mama wanatesa watoto wa wengine. Lakini Biblia inatuambia hivi, huyu mama mzuri, mama mwema, anaangalia kwanza hawa wamefanya kazi sana. Acha na mimi niingie kwenye mafiga, nipige chakula nao wakule. Amen. Soma soma tusikie.
Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake.
Anaangalia shamba na linunua kwa mikono yake twende.
Hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi.
Anajifunga nguvu. Hapana kila kama mama kakinia kichwa unaanza tepetesha. Mimba ingali nauma unaanza pigia watu nibebe hospitalini. Acha mimba ume hivi. Siende zale kinyaki ya hivyo. Ulienda kuzaa unaenda asubuhi na mimba ungeenda jioni ukazale kesho. Unaenda asubuhi, jioni unalala. Unakula unakupita usio kwenye kisu juu ya kutetemeka. Hiyo kaza moyo. Anajifunga viuno. Hata mimba ishakuwa kuni, ingawa anafanya kazi. Inaanza uma, anasema mpaka nione mwanadamu. Nikianza kuona vile vya kudamu ndio ndaenda kuzaa. Fanya fanya watu hawamuelewi, huyo ndio mama. Kuna mwingine mkibeba mimba hapo mnamwangika.
Hutia mikono yake
Mpaka dokta anafanya. Mpaka dokta anamwambia kama mimi ndio nakuzalia mwana. Tukaze. Unadhani kama mama yako angekaza angekuzaa? Unakutana wewe ndio uliumaka sana kuliko hata na mtoto mwenyewe anazaa.
mikono yake ya nguvu.
Anatia mikono nguvu.
Huona kama bidhaa yake ni faida.
Anaangalia biashara iko anachuruza kama alienda na acha vile. Kana kugharamia kuuza kunani biashara ni moja tu. Ninyi mwenyewe mko hapa, si mko wafanya biashara pamoja. Ukiona biashara uendi, acha uangalie ingine njia. Wamama oye! Kiona biashara viendi, badilisha. Hapa wamekulogea hapa, acha hapo wameisha kuloga, nenda hapa. Napeleka hapo wanapaloga, unasema mnanikomoa na mimi natafuta njia nyingine. Natafuta jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kama ni kushona unashona, kama kuna unafyagiana fyagia, utafute tu pesa itaanzia kumtaji. Ukiona mama fulani uko na kazi, nikukoropeni kufulia nipate pesa. Mtu ana mikono analala njaa. Mtu anazubana angalia mimi niko mzito hapa kufanya kufua. Naambia mama utafua nikufulie nipate na watoto watakula. Anafua anakupa pesa. Mama anatafuta pesa mkila njia.
Ndiyo.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mama ndio wanabeba injili kwa leo.
Ndiyo.
Mama ndio wanatoaka kuliko wanaume.
Amen.
Mimi kama niko natembea hivi, mko wa mama. Mko mama mwenye nilipiaka. Ni mama. Unadhani unajua uko nabarikiwaje?
Taa yake
Kufika kwangu hapa ni yeye. Nikiokoa wawili mko wake. Yeye ndio nafanya ningefika hapa bila nini? Na vijana wengine. Ni na mko baba mwingine mmoja. Ndio mwenyewe naye anisaidia. Lakini yeye mama kila kitu na ndege ni yeye.
Akiniambia nini unakosa hapo? Niambie unalala njaa? Hapana. Utaondoka utaenda wapi? Huyo hanijui, lakini Mungu akaniambia, akamwambia ukisaidia huyu nitakuwa nakulipa.
Taa yake haizimiki usiku.
Taa ya ule mama haiwezi zimika. Si mama kulialia kule chakula kwa kulia nguruwe usikukonga moto, nguruwe umo hatukuwasha mbabula. Uko mvivu, kuwasha mbabula sio mwanaume akukupa chakula. Unaanza lialia mimi sina mwanaume mwa hii nchi. Hauna Mungu. Hauna mikono miwili, hauna miguu.
Amen. Ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Mwenyewe uko na mikono miwili na miguu miwili. Halalaki njaa. Mimi nakwambia ni kweli.
Amen.
Mwezi nji. Mwezi nji mko kila kitu. Ndaenda kwa mtu na namwambia bwana, ukitafuta kufuria niko tayari.
Naanza sinzia. Hivi
Ukitafuta kukoropa niko.
beba nani yako wanasema sende ndai.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko kwa dada wangu mmoja kule kwenye nitoka. Iko nyumba ya ghorofa. Huyo wa nyumba ya ghorofa alimwambia kusiku hao anapiga deki, ampatie 100 400. Akasema ngui ni ndogo. Nikamwambia sasa tunapiga sasa ni ndogo. Sasa ukienda piga hapo kusiku akupatia hizo si pesa nyingi. Tutaendelea watoto. Mtu ana mikono miwili, pambana. Wasikucheke. Unaanza ndio unauzisha mwili. Nipate pesa kidogo na mwenyewe nakulana na kwa mdogo. Ushachoka. Chungu nani sufuria ya nani kinu kishaka kwa kikongolo kwa kila mwanaume anapitia. Utakuja kuumwa. Jilinde na mwili wako, acha kuchafua mwili juu upate pesa. Fanya kwa mikono na miguu nayo. Mungu atakubariki. Achana kwa na tapeli wanaume wa mwenzako. Namna huwezi penda bakutendee, usitendee mwenzio. Juu wakikubeba mwanaume roho inaumbaka. Sasa ubebe wa mwenzako, jiulize akiwa wewe. Niambia wewe jiweke nafasi ya ule dada. Juu mwingine kwa sasa nina kakomesha. Jiweke angekuwa wewe. Namna mwenzako mwanaume analala pembeni, ama pesa anazibeba pembeni. Kenya utaki wakutendee, usifanyizie mwenzako. Acha mwanaume wa mwenzako kabisa. Jisikie huruma kama ingekuwa mimi ama ingekuwa mtoto wangu. Mungu atuhurumie. Soma soma dada.
Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia
Ndio. Ni
huwakunjulia maskini mikono yake.
wakunjulia masikini mikono, kubariki wa masikini. Manguo mmejana nazo zinaanza nukai. Na wengine wako buchi, na mwingine wa kanisa unamjua. Unajua udada hana mwanaume, udada naona anapeleka vitu mdogo mdogo, naweza nikampa nguo, naweza nikamuongezea mtaji. Mwenzako wa kanisani msafiri mmoja mko naye. Baba mwe na roho nzuri. Amen. Wakunjulia masikini mkono. Wewe una nguo ngapi? Una mitaji ngapi? Na mwenzako wa kanisani unamjua. Unaangalia ukitaka kuteka baraka, angalia kanisani. Mtu gani mwenye yuko kanisani? Nimteke yako baraka. Amen. Niangalie namna ndakuwa. Dada mmoja sitaacha kuambia siri. Mama ukizidi kunyosha mkono, Mungu ana tatizo zako, Mungu anafungua. Huyo dada alikuwa mshida ya hali ya juu. Akasema hivi, naona nataka fariki. Kumbe kufariki kwangu na niko mrefu pesa kutoka mkaunti. Niangalie ba maskini niwatumie, nikufe basi sibakie mkaunti. Anasubiri kesho atauawa, mwanaume ni mubaya. Kesho atachinjwa mwanaume, maana yake anamuinukia. Akaona kifo kiko karibu. Akaanza andika majina, nitabariki fulani. Kidogo akasikia roho yake inamwambia, kuna ule mama mlimsikia anahubiri. Iko tu muwazi. Si mkumbuke? Akasema, ni mama Raila. Akatafuta akanipigia. Akakuta siko kwa, nikakuta voice. Niko nakutafuta. Nikapokea. Nini? Nitumie basi hata namba yako. Mimi sikujua magumu yake. Nikusaidie. Nini utanisaidia? Nakutumia sukari. Mimi nikasema tuombe, nikaomba. Mimi niko namuombea wakati anamuonyesha kama dada anataka kufa. Kumbe na ashaona kifo kishakaribia. Nikamwambia hivi, acha kwanza tuombe, tukemee pepo ya mauti. Nikakemea kesho yake. Mbona uyanipa? Nikakemea tena. Mbona nipa namba? Mie siko kunamba.
Kumbe Mungu alipenda kumpa hiyo kusudi mimi nimubebe. Huyo dada nimembeba miaka hii. Niko nalia mbele za Mungu. Amen. Mama yake anaanza sikia tu pressure tu, tasio tu. Mtoto akipiga, sema mtoto yuko anakufa. Akiona namba inapiga, maana anaanza mtoto wangu anakufa. Nikamwambia mama yake, wewe niachie. Tapambana na hii pepo mpaka kieleweke. Niliomba, nilifunga, nililala njaa. Niambie siku nilikuwa naambia nataka muwe mimba. Siku anaenda sana naambia mama nitakufa. Si nikamwambia hutakufa. Utaishi. Banaenda kufanya operation bako wanakata ngozi. Bule nani wa nani? Wa dokta. Kukata ngozi na kunakuwa saa ngozi ya nani? Ya kiboko. Inapita na kataa. Banakata inakataa. Akasema kile kiko. Na hapo nilimwambia hivi. Niko na kubeba kimaombi, usinitegemee. Kuna muda utafika sitakuwa karibu. Lakini Mungu atakuwa karibu yako. Akakumbuka kitu nilimwambiaka. Namna wanaanza kata, inakata, akasema mama aliniambiaka kuna muda utafika. Na hapo hakuna tena vya masimu. Inakuwa madokta wenyewe tu. Akafika napandisha mawazo. Akaambia Yesu Kristo, mimi nisaidie. Nikumbuke nikitoka hapa. Nitakushukuru. Sana pandisha hapo hapo kaona malaika anashuka. Kuangalia malaika kaona sura ya Yesu anaikala karibu yake. Ile siku namuona, anamuona Yesu, bako kisu kikakubali. Yeye amekuwa anamuona Yesu anaikala karibu yake kwa anamwangalia. Na kisu ako na opera. Ndio wakaanza kusema, inakubali. Ilikuwa nini? Wakaanza kufanya operation, wakashona wakamaliza. Wakamaliza, Yesu akapotea. Ndio akakia jiangalia, balishamaliza kufanya operation. Ndio walikuwa walipiga sindano hapa tu, hawakumpiga mule ndani. Kile kilimsaidia ni kujua kusaidia. Kama angeikala awaze nataka kufa nibariki. Roho akamwambia kumbe kwenye hata bariki anapambana na mimi. Mungu akataka mwenye atapambana naye ndio mwenye atabeba mzigo. Wewe unawaza utambariki lakini atabeba ingine. Nilimubeba huyo dada, niliomba kabla sijaomba, sikuwa nalala. Nilikuwa niko nahubiri kwa madhabahu na simu iko wazi. Mapepo zinamjaa. Nisikate simu. Napunguza sauti, niko nahubiri alikuwa anasikia. Nikisikiliza asemi tena amelala, ndio nikata amelala. Akishtuka anaita, yo yo yo. Inakaa vile sijaona magumu kama huyo dada. Lakini mbingu zilisimama. Mungu akamwambia hivi, huyu akamwambia Beki, tunaona mama anakuombea. Akilala njaa. Maana yake unamuona. Nikamwambia huwezi kumpatia nenda kwa sema iwe nakuwa semi dola nitakuwa nakupa. Iwe nakuwa 2000 nitakuwa nakupa, Mungu aone. Nilikuwa naomba kabla sijaombea mtu kama huyo. Nikaunganisha waombaji wote wakasema hiyo ni mzigo yako. Wataombea mtu mpaka kanisani simu haizimiki. Naenda shaji simu na shaji na hii. Hii kizimika na washa hii. Unakuja mpaka mwaka ilishaka. Huyo dada alikuwa maiti ilikuwa kali. Mama mpaka mama yake anamwambia hivi, usiniite mama. Mama yako ni huyo mama. Mimi singekuona tena. Kama hivi nishakusahau. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Juu ya kukunjua mikono. Ba mama akikunjua mkono, shida zinapofika Mungu anaangalia kama. Lakini wewe mama, wewe peke tu, wewe peke tu unabeba, unapata, usipate, pata, bariki. Kuna muda utapataka, mwingine naye atamkumbuka. Amen. Kuna muda hautapataka wewe na wewe. Kila ulipandaka, Mungu atasema nataka nimrudishie huyo mtumishi wangu. Kuna muda nao utateswa, mwanaume atakutupa, watu watakusahau. Mungu anasema nataka kukumbuka. Mtaweza kumsaidia nani alikuwa karibu yake. Akienda na anasema na mimi namkumbuka fulani. Wala sipokukumbuka Mungu anaenda gusa mwingine na anakukumbuka. Ba mama njoo wanasaidia. Ba mama njoo kazi yao. Amen. Tumalizie. Tuache nafasi kidogo ya maswali. Malizie hapo.
Naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake, hawaofi theluji
Mtu akiwa na mahitaji wanamubariki.
watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Ndio. Hana ubaguzi kama nileta watoto wa mtu mwingine, kama ni wakwao ukwe, wote Abariki wote nawavika vizuri, hana ubaguzi. Huyo mama iko vizuri.
Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi
Ndio. Mavazi yake ni kitani safi, maana nguo nzuri zinafika kwa miguu, haachi miguu wazi. Mama aliyeokoka, mama mwema.
na urujuani.
Ndio.
Mume wake hujulikana malangoni.
Huyo mwanaume wake anajulikana kama mlangoni. Anapomuita, anapopita anasema fulani aliowaka. Achia pale dada. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anacheka, yeye anafurahia, anabariki, anafanya kila mema. Halipishi mabaya. Haiko sababu ya mwanamke mpumbavu mwenye mwanamume anafanya mabaya, afanye mabaya. Mungu atubariki sana. Amen. Wangapi wameolewa wafanye hivi? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wenyewe hawajaona wanaume waweke mikono juu. Niweke tu wewe. Wenyewe hawana wanaume. Sawa, Mungu awabariki. Na mama ngali wadogo mtapata tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mvumilie tu, mpambane mpaka kieleweke. Mtapata tu. Tunaona mema ya Abigaili akapata mwanaume mema. Kwa sababu alikuwa mwema akapata mwanaume. Mama akishakuwa mwema Mungu amwache. Lakini karibu na Yesu, karibu na Yesu. Mtu anakuja mimi natafuta mwanaume. Kuna siku moja Mungu alitupatia maujumbe. Akasema wanawake wako kanisani wapole watakatifu. Na kuna wake wengine wake wa wanaume wengine wako kanisani. Wale wanawake ni wakali. Ndawaua ili wale wapate wanaume. Ndio akatuambia ndio waambie wanawake wao watulivu. Huo ujumbe huko ulitembea sana Uvira. Asema wanawake wanatesa waume zao. Wale wanawake wengine wako kwa magoti wanalia, kumbe ndabeba wale wabaya, hawa wazuri wapate wanaume. Kumbe mwenye na mwanaume mbane na mikono miwili. Nishakwambia mwanaume wanamweka kwenye baseni, wanamuogesha. Mwanaume hawezi kuwa anamaliza wiki yote anaogaka yeye peke, oga naye kwanza msilite. Mwanaume hawezi kuwa anatoa nywele yeye peke humu makwapa, huo unamtoa. Mwanaume ukikala naye, ukaa naye, cheza naye, cheka na mume wako. Chumbani mubakie uchi mcheze cheze, ndio kazi ya hey. Amen.
Amen.
Ndio kazi ya mwanaume. Mwanaume wanamwembelezaka, wanalea, wanamuuliza, unamgusa mkichwa. Hapana kwa nalala unashtuka huko na Mwanaume unasogeza, unamwambia mume wangu kuna nini? Hana kabuchafu, unamwambia hapa kuna kabuchafu hakuna. Unakwenda umguse mkichwa, ndio kazi ya mwanaume. Mwanaume kumbembeleza anakuwa anakuonyesha kila siri yake yote alionayo. Mwanaume wa mseme yake sabuleni, uanze tukana. Mkae naye akikutukane tukane, lakini mkifika chumbani unaanza mgusa gusa, mume wangu nisikie umesema sema, unagusa, ulikuwa unasema mambo lakini yale mimi niliona kama tulikosea tu, utusamee, unamgusa gusa. Mwanaume hata unamkuta na mwanamke nje, unamuona na mume wake na mwanamke mwingine, usikasirike. Anaongea unawaona hata uwakute wamelala nao, usiseme. Anapokuja mume wangu, karibu karibu mume wangu, unakuwa sawa, umuone. Unaingia ye, uko na jasho, unaoma, unaingia kama ndio kazi ya mwanaume. Ingia chumbani. Tuingie kwanza uoge. Ushajua kila kitu na kuna mtu ashakupigia simu. Ushajua kila kitu, anapiga simu kama mume wako tunamuona nafasi fulani. Ukitoka kule mmaliza kuoga, mume chakula. Unakatakata kama ni ugali, kama ni kiazi, kama ni sikia kikosi, hii nyama iko nzuri, hii iko nguvu, iko nzuri, namweka kinywani. Na ushajua siri kama wamemkuta na mwanaume mwingine. Hivyo ndio unaweza kurudisha mume wako arudie. Lakini ukikasirika atapita na potelea kule. Ukifanya ile mapenzi, acha kumuuliza, baniambia kwa nafasi fulani, acha kumuuliza. Fanya tu mapenzi yako tu, mpe chakula ale ashibe, mwende mlale. Ukilala asilalie mto, yani kuse. Tega mkono weka hapa. Unakuwa na mkono kama hivi. Mwache tucheke tuongee. Amen.
Habajui mapenzi, ni mwanamke wa ndani hawajui mapenzi. Mwanamke wa nje unamtukanaka, ndakupiga kwa mume wangu, akimwona tena baba fulani anafungua viatu mbio mbio, anaanza kufungula mabuto, anamaliza. Sasa wewe mwanamke wa ndani anaweza kapiga hodi hapa, anasema mama fulani, kiatu changu kile kingine pale papa kiko wapi? Unamjibu watoto kama walitupa wapi, angalia hapo hapo. Lakini mwanamke mwingine yeye anakuwa ashaandaa viatu viko hapo. Anaanza kufungula na manani ya viatu, anaanza toa na mkaba, anaanza leta na nguo ya nyingine ya jasho, hii ni ya jasho, anaanza mvua. Lakini ninyi wanamke wa ndoa, kama vile watuambia tuko wapumbavu na tuko wapumbavu. Hiyo ndio kazi ya mwanamke wa ndoa. Juu mwanamke wa ndoa ni msaidizi. Mwanamke wa ndoa, mwanamume anaingia tu, mama karibu, karibu kabizu. Umechoka? Ndio mwanamke wa ndoa. Umechoka? Viatu tunafungua viatu. Hapo kitanda ushatandika, nyumba ushapamba vizuri, ushakamata ule boda na unakutanaka mwanamke manguo za watoto wamejaana kubiti kuchumba njoo kuna kanyala anaenda navuruka na manguo miguu. Mwanaume atakuacha. Lakini umeshinda nyumbani, mama ameshinda nyumbani, tengeneza, kutandika kwanza tandiko lako, unaandika kwanza jina kushuka, unatandika hivi shuka, unaandika jina. Tunaelewana mama? Andika jina ya shuka, jina ya mume wako. Ukimaliza panga vizuri manani zako vizuri. Angalia fasi ya viatu ya mume wangu, fasi ya malipapa, hii ni fasi ya masuti na yani makoti. Hii ni ya mashemizi fasi yake. Hii fasi ya makoboka tu. Manani manguo za ndani umepiga pasi. Maana yake akija tu analogota na vaa. Akilogota na vaa, akiingia bafuni, ingia mule bafuni. Ndio kazi ya mama wa ndoa. Hiyo ndio kazi ya mama wa ndoa. Haiko kukaa tu kule mabugari, utakoma. Mungu aliniambia niwafunue masikio. Akaniambia kuna mapenzi ya wenzetu na yapanda moto. Akaniambia ambia wanawake wa ndoa wafanye mapenzi zaidi, kwa sababu wanawake wanaume watapotea. Unalala kitandani, unafanya kitendo cha ndoa, huo unaongea na mume wako. Unafanya kitendo cha ndoa, unamuongelesha mambo mazuri. Usilale kama maiti. Mungu alikuumbaga kiuno chako kinalegea. Fanya kamchezo kadogo.
Hey! Mama huyo, mzazi huyo.
Amewa mama. Fanya kamchezo kadogo. Unanyoroka unakuwa maiti. Amen. Unajua wanaume ba leo, wanamke ba leo, ba nje wanatuzidi nyinyi. Bana mapenzi mengi. Tena heo wakisema wananyonga, hauwezi kufikiria. Mimi niliongeaka na mwanaume tena mume wangu. Ananiambia siku moja hivi, amjui nyinyi kukua kunyonga. Akasemaka hivi. Dada yetu tunaona nyumba za kwetu na dirisha zinakuwa ziko juu. Akaniambia hivi aseme. Nani ndugu yangu mmoja anaenda lala na mwanamke, alikuwa anamnyonga mpaka anampandisha mpaka dirishani. Mpaka ule mwanaume anafungua dirisha, anatema nje, mwanamke tena anamshusha. Amen.
Amen. Acha kumsikiliza kamera.
Jina la Bwana libarikiwe mama.
Amen.
Mama halalaki kama vile maiti. Mama anatingizikaka kidogo. Unakuwa mfu. Wakati mume wako ataenda onja ule wa kunyonga, utamtafuta. Hata rudia yako. Hata ufanye mafungo. Siku tu atanyanyuokana na ule wa kunyonga, utalia. Lakini Mungu alitupatia akili tunayo kuna kule kunyonga kwa Kadogo bebana nako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kenye unaweza kukataa kukutokea nyuma, asifanye kitendo cha kutokea nyuma. Kenye unaweza kukataa unainama. Juu matrisi itaumia. Kenye unaweza kukataa alale juu yako, alale chini wewe juu, atakuumiza matrisi. Juu kizazi kinakuwa kimeshuka hivi. Juu suko juu kinashuka, kinakuwa kinaumia. Lakini vingine vyote, mapenzi yote, mpe lulimi, mnafanya kitendo cha ndoa na nyonya lulimi. Kitendo cha kunyonya lulimi kinakuwa kitamu. Hizo haziko dhambi kumpa lulimi, kunafanya na iko na lulimi, hakuna dhambi. Dhambi umlambule buchi naye akulambule, ndio dhambi. Mnanielewa? Akikwambia tulambulane, ni mbaya. Wamama tunasikilizana? Amen. Sasa zinaenda tunaachia hapa. Msimamie. Amen. Simama uchukue maji. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaachia.